Kwa majina najulikana kama Dickson Kariuki, na tumefurahia sana tumetembelewa na Mheshimiwa Nguruna, na tunamkaribisha sana na tuko tayari kumpeleka hapa mahali pote, kila mahali.
Wanyama mzima yote.
Wanyama mzee, wanyama mzima. Tunataka tumsimamishe kwa sababu tumekuwa tukidanganywa na wengi na hatujakuwa tukiona maendeleo kwa muda mrefu sana. Tunataka tumfikishe kwa wazazi wote, kwa wanafunzi wote, kila mahali. Hizo kura zote ni za mzee Nguruna. Karibu mheshimiwa.
Nguruna oye! Nguruna oye! Mimi nasema hivi, Nguruna tunamwingisha shimo zote za hii mzee Wanyama, kutoka Wanyama tuende mpaka Kiratina. Wote tumzungushe mashinini kwetu. Najua sisi wote tuko nyuma yake. Na zetu lazima raundi tufanye mapinduzi na watu wote wanaleta shida. Hata vile wametuzoea kutuibaiba hapa hivi, wanakuja wanatupotea. Hatutakubali hayo maneno. Nguruna oye! Oye!
Na namuomba sana, hii Mzee Wanyama si kidogo, ni kubwa. So utatembea tembea, utajionea, na tukishikana na wewe nafikiria utatoboa, juu tunataka utoboe kabisa.
Mapinduzi ndio ya muhimu.
Mapinduzi ndio muhimu, na tumeishi hapa sana. Hata ukiona area hii vile inakaa, tusemagi tuna viongozi, tunakuwaga na waizi juu kama ni viongozi tungekuwa tumefanyiwa vitu mingi.
Hatuna MP, hatuna MP. Si viongozi bora, ni bora kiongozi.
Sisi hapa tuna watu, tuna viwanja hapa, na utu tu viwanja mtu akapata support anaweza pata vile anaweza jiorganize na maisha iende mbele. Sasa sisi tuko na tu viwanja hapa, miwa akikuja hawa wenye tunaita waizi wa miwa wakishakuja ni kuiba miwa zetu na tushapanda. So Nguruna, miwa zetu tutafutie soko, na miwa zetu sasa ni kama hizo vibanda, tunaweza taka tu watu hapa wauze tunguo. So nafasi tuko nazo, ni uwezo tu hatuna, na Nguruna tukiwa na wewe nafikiria tutaweza. Sitaongea sana juu kuna wengine pia, na ni asanti Nguruna, na tumekukaribisha na roho yetu yote.
Kwa majina najulikana kama Francis Maina ama kijana ya Jango mwenye amekuimbia wimbo ambayo inaitwa Tunaomba Amani katika nchi yetu. Na hapa niko katika kaunti ya Nakuru, Nakuru East Ward, na tumepatana na mheshimiwa wetu Bwana Nguruna ambaye amekuja kuambia wakazi wa Mzee Wanyama anahitaji kura, na wakazi wa Mzee Wanyama pamoja na vijana na Gen Z wameona ni bora kwamba wakamwaminia kura zao, manake wameaminia wengi na wakawatoa kijiko. Jambo lingine ni kuhusu vijana ambao wako nyumbani wana ajira, na Nguruna wameahidi ya kwamba atakapoingia serikalini ata make sure kitu ya kwanza ni kufund vijana, manake kuna pesa ambazo huwa zinatoka za vijana fund. Jambo lingine ni kuhusu mikakati ambayo mheshimiwa ametuambia kuhusu mpangilio, vijana ambao wana ajira atawashughulikia. Na katika Nakuru na Wakenya wote ningependa kuwasihi mkaweza kuangalia kiongozi wetu ambayo tumempitisha na tumeona ako sawa, na kama Gen Z vijana na kiongozi wa wengi tumepitisha na tumesema Nguruna anatosha. Ama na vipi wananchi?